Kutoka hapa Amani Christian Center, ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG chini ya idara ya WWK, ambapo leo wamehitimisha kwa kishindo mahali hapa Moshi Soweto.
Vyote hivi umetutendea mema, tunakushukuru. Umetupa kufurahi, umetupa kushangilia siku ya leo kwa jinsi ambavyo Bwana umetutendea mambo mengi. Asante kwa jinsi ambavyo ulitusafirisha salama. Wengine walisafiri tangu siku ya Jumatatu, wengine jana, wengine leo.
Tumeona mambo makubwa ambayo yamefanywa na WWK.
Umetuleta salama na tumekuwa na wakati mzuri na wewe Baba. Sasa wakati huu Mungu, mkutano wako huu unaondoka kurejea makwao katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu.
Mahali hapa tumeuona mkono wa Mungu. Hakika kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika, yameandaliwa chini ya mkurugenzi Mama Faraja Amuli ambaye amewezesha haya yote pamoja na kamati yake kuweza kutimilika.
Ninawaombea ulinzi mkamilifu njiani, uwaokoe na roho ya malipizi, uwaokoe na kila mpango mzima wa adui katika jina la Yesu Kristo. Vile wamekuwa na furaha na amani, waondoke na wakutane na miujiza yako, watembee katika ulinzi mkuu wa mbinguni.
Tunakushukuru sana mtazamaji wa NYTV ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo tulipokuwa hapa, kuanzia jana walipokuwa na kongamano hili walipoanza, lakini leo wanapokwenda kuhitimisha, na tumeona kazi ya wanawake, kazi ya mwanamke sio ndogo.
Bwana, uviponye vyombo wanavyosafiri nao, wapo watakaosafiri na vyombo vya angani, majini na hata nchi kavu. Mkono wako ulio hodari, Mungu wa mbingu na nchi, uwalinde na kuwatunza na kuwahifadhi watumishi wako hawa, wakakutane na uzima katika familia zao, wakakute amani Mungu, maana watu hawa wametoka mlimani pako, mfalme wa uzima.
Tumeliona jeshi kama linavyoitwa jeshi kubwa, wamefanya mambo makubwa, wamemshukuru Mungu ndani ya miaka 85, lakini wao kama idara ya WWK toka kuanzishwa kwa idara hii ni miaka 59. Wamemwona Mungu namna ambavyo wametetea na kuwavusha katika mengi, lakini hapo maendeleo makubwa ambayo yametokea ndani ya miaka hii 59 ya idara hii ya WWK.
Tunabariki safari zao, tunabariki muda walioutoa, tunabariki kila ambacho wamekitoa, mfalme wa uzima, watendee mema. Mungu wa kweli, tunakushukuru kwa kuwa tunaamini utatembea na mkutano huu wote katika jina kuu sana la Yesu Kristo, amen.
Nikushukuru sana mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia NYTV. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera alikuwepo Pasco William Nyamuhula kukufikishia matangazo haya kokote ulikotufuatilia ndani na nje ya nchi.
Ninawatakia baraka za Mungu kwa niaba ya kamati ya utendaji, tunawashukuru sana.
Bila kuchangia damu. Na hii tulisema kwamba tunafanya pia
Mtazamaji, ni shamra shamra za maadhimisho ya WWK ngazi ya taifa, ambapo walikuwa wanaadhimisha leo kilele cha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, lakini maadhimisho ya miaka 59 kama ngazi kwa WWK.
ya kijamii, basi hili ni sehemu ya jambo la kijamii kwa ajili ya kutoa damu, kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu. Na katika sehemu hii ulikuwa nami Flora au Mr. Emmanuel Swai kutoka radio ya Kilimanjaro Revival Radio, ambapo tunatangaza ya masafa ya 95.9.
Niko na ni mwenyekiti au mkurugenzi wa kwanza kabisa katika idara hii ya WWK, Mama Linda Kimaro.
Mgeni rasmi amesema kanisa letu la TAG tunazo redio katika kila kanda, na kwa hapa Kilimanjaro tunayo redio yetu ya Kilimanjaro Revival FM 95.9.
Tutazungumza naye tunapoadhimisha miaka 59 ya uwepo wa WWK, lakini pia miaka 85 ya kanisa la TAG.
Karibu ufanye kipindi pamoja nasi, karibu utangaze pamoja na redio yetu pendwa kabisa ya Kilimanjaro Revival Radio.
Ni yapi tutayasikia kutoka kwa mama yetu? Yeye ni mkongwe katika idara hii, yeye ndo aliyeanza, lakini ameachia wakurugenzi wengine wawili ambao wanaendelea.
Karibuni pia wachungaji wanawake, kama una matangazo tuitumie redio yetu ya TAG
Mama, shikamoo.
Marhaba.
kuhakikisha tunapeleka
Bwana asifiwe mama.
Amen.
Injili, lakini pia kutoa huduma za kijamii.
Bwana Yesu, nimefurahi kuona.
Hongera, bado Mungu ameendelea kukutia nguvu.
Kuna mtu amesahau mtandio wake,
Kabisa, Mungu ananitia nguvu.
Bado unaendelea, ni kijana.
anaweza akaja akaupata hapa mbele, ambaye ameangusha
Kijana naipiga injili.
Amen.
mtandio wake, karibu hapa mbele.
Hongera sana.
Kwa wale ambao wametoka mikoani,
Asante sana.
Tunatamani kusikia neno kutoka kwako ukiwa kama mkurugenzi wa kwanza wa WWK.
wataonana na viongozi wao kwa ajili ya maelekezo mengine.
Leo mnaadhimisha miaka 59 toka kuanzishwa kwa chama hiki, lakini pia tunaadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG.
Mungu awabariki sana na niwatakie safari njema.
Ndio.
Kama mkurugenzi wa kwanza kabisa, una neno gani la kuzungumza?
Na maneno mengi, lakini nitazungumza machache kwa ajili ya muda. Na mshukuru Mungu kwa sababu kwanza ametuimarisha mpaka leo. Huku kuimarika kwa WWK ni sehemu kubwa ya kuimarika kwa kanisa la TAG.
Kuna mtu mwingine amepoteza simu. Kama umepoteza simu, utakuja hapa mbele, utaniona, nitakukabidhi.
Kwa sababu watu wengi wenye idara ya WWK tangu zamani mwa miaka ya 63, 66 ndio wenye kanisa la nguvu.
Nina simu pamoja na mtandio. Kwa hiyo kwa yeyote aliyepoteza afike hapa mbele.
Kwa hiyo ninaamini, nina imani kubwa na idara na shirika letu la TAG kanisa kwamba kukiwa na WWK kutakuwa na Wakristo washindi, kwa sababu wamama hawatasumbua, wababa hawatasumbua. Wewe unajua mahali baba yuko akifanikiwa sana ki kanisa ni kwa sababu mama yuko nyuma yake. Kwa hiyo ninaamini WWK wakimaanisha kufundisha wanawake vizuri, tuna makanisa ya nguvu sana. Amen.
Unavyoona WWK ya mwaka huu na kipindi kile umeiachia ngazi, kuna vitu gani ambavyo tunajivunia kwa uwepo wa kanisa, kwa uwepo wa WWK kwenye kanisa?
Uwepo wa WWK katika kanisa unapanua ufahamu wa kulijua neno. Kwa sababu mchungaji atasema kanisani kwa ajili ya washirika wote, ataondoka amechoka. Lakini wanawake wataimarisha washirika, watapanga mpango wa kuwatembelea wajane, kuwatembelea wasioweza, kuwasaidia. Tuna makusudi yetu matano, sasa ni 6. Kuletea kanisa baraka, kuletea kijiji baraka, kuletea mchungaji baraka. Katika vitu hivyo vidogo vidogo unakuta tuna Wakristo washindi. Kwa hiyo TAG au kanisa la TAG lenye WWK lina nguvu kuliko makanisa mengine yote.
Nimepokea tangazo la kualika wanawake kwenye maadhimisho ya umisheni Ngaramtoni.
Kiinjili pia, kwa sababu sisi tu mwaka 87 tulianzisha huduma ya Injili.
Wanawake wote kama tulivyokuja kwa umoja, basi tujitokeze pia kwenye maadhimisho Ngaramtoni.
Injili wakati wowote kama wanawake wako ndani inaendelea, haifi. Inaendelea, inaanzisha makanisa. Sisi wakati wa mwanzo tulianzisha makanisa maeneo ya Dodoma na maeneo mengine, kuliko vile tungekaa kanisani tuite washirika. Injili inaimarisha, lakini pia WWK wana uwezo sana kudumisha ule msimamo wa chama, kudumisha ule msimamo wa chama ndani ya kanisa na kuwasaidia wanawake wasio watembezi. Watembezi sina maana watembezi duniani wa wanaume, ni wale wanaenda kila huduma, wanaita ministry. Kila huduma ukisikia pale watu wanaombewa, wanaanguka, wanapakwa mafuta hao. Lakini sisi tulio wa WWK tunawaombea wakae kanisani. Kwamba kanisani ndio mahali pa kukaa na washirika wakufuate uwajenge. Sasa hiyo tu kuanguka na kupaka nani na kula keki haisaidii watoto waweze kulijua neno. Utakuwa tu mwanamke wa kutembea na pesa unanyang'anywa.
Nini mwito wako kwa mabinti ambao pengine hawajaona umuhimu wa kuwepo kwenye WWK? Kipindi kile mnakuwa nyie na sasa hivi unaona kuna mwitikio wowote kwa mabinti kuingia kwenye WWK kama mwanzo?
Wakati huu tumeanza kuwahimiza mabinti waingie kwenye idara ya wanawake, kwa sababu katika chama cha CAS cha vijana hakuna mafundisho ya ndoa. Hawawezi kufundisha kitu hawana. Lakini wakija kwenye idara ya WWK kuna somo la ndoa, somo la vijana kutulia, Mungu awape mume wa hakika. Kuna somo la kutoa, la matoleo. Wanaweza kufanya mipango kama ile yetu ya mashuleni wakati uliopita ya Kasveta, mnatembea kila mahali. Lakini mkienda kwenye, msipokaa kwenye WWK hamtatulia, mtakuwa tu watu wa kutembea kwenda kule, kwenda mwishoni mnakamatwa na hao wa ministry za mafuta na nani. Kwa hiyo idara ya wanawake ina nguvu katika kuimarisha uongozi wa chama cha vijana.
Kwa uzoefu wako unafikiri vitu gani ambavyo vimesababisha ndoa za sasa hivi zisitulie? Ukiangalia kipindi kile mnakuwa nyie mpaka sasa hivi mnadumu kwenye ndoa kwa miaka mingi. Sasa hivi zimekuwa ni zile ndoa za mwaka mmoja wameshachokana, pengine ni labda mafundisho hawana au ni kitu gani?
Kwa uzoefu wangu, kwa sababu nimekaa na TAG muda mrefu, sikuzaliwa katika TAG, lakini baada ya muda mfupi nilipookoka nilipata kanisa la TAG, nikasimama nalo, nilifurahia maongozi ya TAG. Lakini kwa uzoefu wangu, wanawake wa sasa ambao ni waaminifu katika chama cha wanawake na waaminifu kanisani, WWK za sasa hivi zina nguvu. Sio kwamba mwaka iliyopita hatukufundisha, lakini kwanza tulikuwa wachache na tulitaka kufanya hiki na kile, kwenda kuhubiri, kwenda kusanya wanawake tuwafundishie kanisani. Na siku zile hawapendi kanisa sana, wana makanisa yao. Lakini leo tukienda kuhubiri Injili, tukaombea wagonjwa wakapona, anasema mimi nitaenda hii ya wanawake. Kwa hiyo kuwa katika idara ya kuwa mwanachama katika idara ya WWK kunaimarisha imani ya wanawake wawe Wakristo wa TAG wenye nguvu. Hata mchungaji akija atakuta wanawake kanisani kuliko zamani. Zamani sio kama kulikuwa vitu vibaya, tulipenda kufanya hiki na hiki kwa sababu hamna mtu mwingine, hamna mhubiri mwingine, tuko wachache. Alafu pia hao wa ministry walipokuja waliwavuruga zaidi kwa sababu hawana elimu ya Biblia sana. Kwa hiyo kwa sasa WWK zina nguvu zaidi.
Mama, Mungu akubariki sana, asante.
Asante sana na nyie, Mungu awabariki. Mzidi kwenda pamoja na sisi.
Unaangalia NY TV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NY TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio Hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.